Leo hii tumepokea wageni wengine hawa ambao wamekuja na treni ya Rovos. Kama mnavyojua, hii ni luxurious train ambayo inaanza safari zake kutoka kule Cape Town na kuja moja kwa moja mpaka hapa Tanzania, na imekuja na wageni wapatao 69 wakiwa wanatoka mataifa mbalimbali duniani. Hawa wanatoka Norway, wanatoka Denmark, wanatoka Sweden, wanatoka Australia, wanatoka Ufaransa. Kwa hiyo jumla kama nilivyosema ni 69, na baada ya kufika hapa watapumzika kwa siku moja ya leo katika hoteli ya Serena kwa mujibu wa kampuni iliyopokea, na baada ya hapo watakwenda Zanzibar kutembelea moja ya eneo maarufu sana katika eneo Tanzania kwa maana ya vituo vya utalii, eneo la Stone Town, na watakuwa kule kwa muda wa siku moja. Baadaye watarudi hapa Tanzania. Sasa baadhi yao walio wengi wataondoka kurudi makwao kwa kutumia shirika la ndege la KLM, na wengine wachache wataondoka kwenda Serengeti kwenda kutembelea hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo niseme kwamba huu ni mwendelezo wa kile ambacho sisi Bodi ya Utalii tunaona kama ni mazao ya juhudi ambazo tunazifanya za kuweza kutangaza vivutio vyetu vya utalii kote duniani. Tumekuwa tukipokea safari kama hizi kwa makundi kama haya kwa kutumia njia mbalimbali. Wapo wanaokuja kwa ndege, wapo wanaokuja kwa treni kama hivi, wapo wanaokuja kwa mabasi na kadhalika. Lakini kwa upande wa treni kama hii ya Rovos inakuja mara 5 kwa mwaka, na kwa mwaka huu hii ni safari ya pili. Kwa hiyo imekuja na wageni 69 ambao wanakwenda maeneo hayo. Mara ya mwisho walikwenda katika maeneo mbalimbali, lakini safari hii watakwenda Stone Town Zanzibar na baadhi wanakwenda Serengeti. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa watakaporudi wataendelea kuwa mabalozi wazuri sana wa Tanzania, kuelezea vivutio vyetu vilivyo vizuri, ukarimu wa Watanzania na uzuri wa nchi yetu kwa ujumla, na hivyo kuwafanya wengine waweze kuja. Niseme kwamba hawa wametoka katika nchi hizo kama nilivyosema, wakaenda South Africa. Kule South Africa ndio wakachukua treni hii sasa kuja hapa Tanzania.
We have now been traveling from Cape Town to Dar es Salaam, and the aim was to see this fantastic country and Africa such a whole. It took us 14 days, and we are very, very happy. We are a group from Sweden, Norway, Denmark.
What attracts you to come in Tanzania?
It's for the pure joy of seeing Africa and meet the people. Well, I've been to Tanzania many times before, but so far we've only seen this stretch. And tomorrow we're going to Zanzibar. Well, I want to go up to Ngorongoro and Serengeti next time.